Chasambi.
Hii kabisa.
Muifikishe hii taarifa, msishie njiani.
Wailete.
Mnazitaka hizo hela? Hela mnazitaka?
So wamesema wao kwa sisi tuliwatuma.
Walete kitu ita
Sikia yale chao, wasi vielele, hawajaandika jezi nyuma Chasambi. Majezi hajaandika, si ameandaa na keki, si ameandaa na mchango. Kwa nini waishie njiani? Hatutaki waishie njiani, watuletee keki yetu, watuletee pesa zetu tunazitaka, hatubahatishi. Na kama watugei wao hizo pesa zetu na keki yetu kutuletea, tunatafuta popote na laana itakuta.
laana hiyo laana.
Mandala, baada ya kupita siku 3 au 4 hivi hamjakaa kileleni, mtani wenu alikuwa kileleni pale. Sasa hivi mmerudi nyinyi wenyewe kileleni pale.
Kwa kileleni waruhusi kukaa.
Hapo ndio tafsiri sahihi ya kumjua bingwa nani. Kuna swali nataka nikuulize rahisi tu. Sisi pointi moja na Yanga kipindi tulipompita, tulikaa muda gani Yanga ili atukute pointi moja?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Yanga alipotupita juzi si pointi moja alikaa muda gani? Siku ngapi kaka?
Takriban siku 3 hadi 4.
Siku tatu tu, sio takribani. Kaka, siku tatu tu, Jumapili, Jumatatu, Jumanne kashushwa. Hiyo tafsiri sahihi, Yanga hawezi kuwa bingwa. Ni tafsiri sahihi kama unajua mpira. Hauwezi kugombania ubingwa unashindwa kushikilia pointi yako moja. Mwangalie Simba tumempita pointi ngapi sasa hivi? Si moja. Mpaka tunachukua ubingwa, si Yanga tupiti. Na kupa risiti hii.
Rudia tena.
Mpaka tunachukua ubingwa Yanga sisi hawezi kushusha kule juu kwa sababu tuna wachezaji quality. Tuna mchezaji kama Chasambi ambaye ana uwezo mkubwa kumzidi Messi. Chasambi na Messi, quality ya Chasambi ni kubwa kuliko Messi.
Lakini huyo huyo Chasambi alivyojifunga goli pale Manyara dhidi ya Fountain Gate, mashabiki baadhi wa Simba waliongea maneno mabaya, wengine wakimvalisha mpaka jezi za Yanga.
Sio mashabiki wa Simba. Hakuna. Shabiki wa Simba hawezi kumsema vibaya, na maana leo tumeandika mabango uwanja mzima Chasambi. Na ndio maana leo Chasambi Day, sikiliza, Chasambi ana uwezo mkubwa katika ligi kuu Tanzania bara. Nyinyi mnashindwa kumwangalia tu ule mtoto. Chasambi ana very quality. Haijawahi kutokea kwenye nchi. Yaani haijawahi kutokea mchezaji mwenye quality kubwa kama Chasambi hapa uwanjani. Hebu msikilize vizuri. Matajiri wamekasirika. Kama hujui chimbuko la Simba, kikao cha kwanza kimefanyika Misri, matajiri wa Tanzania wakaungana, akiwemo Haribu GSM ndani humo. Iko kikao cha Simba kuifufua kwa ajili ya kuitengeneza Simba Sports.
Kilikuwa kinahusu nini?
Yanga kikao chake kimefanyika Kariakoo na wauza kahawa. Simba kikao kimefanyika Misri kwenye visima vya mafuta. Kwa hiyo matajiri wamekasirika, wameunda timu yao Simba Sports Club. Msimu huu wameamua Simba ichukue ubingwa wenyewe, matajiri wenye nchi. Kwa hiyo mnatakiwa nyinyi muogope. Sikiliza. Raundi ya pili ubwela tumeweka pembeni, tumebakia na ubaya tu. Wana Simba wote mioyo yote tuna ubaya, hatuna ubwela. Yaani sisi tuna ubaya, kila mwana Simba moyo umejaa ubaya tu, ubaya tu. Hatucheki na mtu. Nisikilize. Mimi sifichi, sikiliza, sifichi. Mechi yao jana mimi nimeenda kucheza, nimeblock. Nikamwambia kama mnaweza njoni mblock hii mechi.
Unaenda kucheza wapi?
Siku yao huko tumeenda jana. Wewe jana mimi jana kule. Jana nimeenda nimevaa kofia ya jeshi hivi nimekaa pale kambini. Tumeblock mechi yao, hamwezi kupita. Wamekuja hapa, wangekuja block waone. Huu msimu ukichezea Simba tunakusomea kunuti, utoki. Unajua kunuti? Kunuti unajua? Ukisomea kunuti utoki. Tunakusomea kunuti, tunaangalia kikao, tunakusomea na hitima kabisa, utoki. Sisi tumeamua, wana Simba sisi tumeamua. The return of champion. Watu wa Simba wote tuseme the return of champion. The return of champion. This is the baby. Sisi hapa wataalamu. Kama una elimu form 4 uruhusiwi kushangilia Simba. Kama una elimu form 4 yani umekaa tu umeishara 7 nenda Yanga, kashangilia Yanga na elimu yako ya 7. Hatutaki mtu una elimu. Wewe unashangiliaje Simba una elimu ya darasa la pili? Si Yanga ipo, hiyo ni Yanga. Kashangilia Yanga huko. Sisi wote wasomi. Tumesema the bad is back unstoppable. Ndio sisi hapa. The bad is back unstoppable. Hatuzuiliki. Hamna mtu sasa kutuzuia. Tumegundua ushindi wanaoshinda hapa kununua.
Eh?
Ushindi wanaoshinda Yanga uwanja huu wananunua.
Wananunua kwa nani?
Nisikilize, nakupa hiki kitu kiangalie. Yanga kikutana na timu yenye upinzani mkubwa, anashindwa kupanda hata goli moja. Timu yenye upinzani mkubwa, nakupa mfano. Unakumbuka mechi ya klabu bingwa pale? Alihitajika apate goli moja, alipata goli.
Dhidi ya MC Alger.
Alipata goli. Mechi yenye ushindani. Mechi ya jana alipata goli.